Kanye West ameendelea kumake headlines za huko Plus One nchini Marekani, na hii ni baada ya yeye na mpenzi wake kutimuliwa kwenye tuzo za Grammy 2025 baada ya kufika bila mwaliko na kuvaa nusu utupu. Kanye West na mke wake Bianca Censori ambaye inadaiwa walifunga ndoa ya siri baada ya Kanye West kutengana na Kim Kardashian mwaka 2021. Wawili hawa walitimuliwa kutoka katika ukumbi wa tuzo za Grammy 2025 usiku wa kuamkia leo Jumatatu, Januari 3, 2025, na hii ni baada ya kuripotia kuhudhuria hafla hiyo bila mwaliko rasmi. Lakini pia ni kutokana na aina ya mavazi ya nusu utupu alikuwa amevaa Bianca kwenye red carpet, jambo ambalo liliibua mshangao mkubwa ulimwenguni kupitia mitandao ya kijamii na televisheni. Bianca ni moja kati ya wanamitindo machachari mwenye umri wa miaka 30 ambaye mara kadhaa ameibua mjadala kwa mitindo yake tata ya mavazi. Usiku wa jana alivalia nguo yenye rangi ya ngozi yenye matundu makubwa ambayo iliacha sehemu kubwa ya mwili wake wazi, na mbaya zaidi iliripotiwa kuwa hakuwa amevaa nguo za ndani, hali iliyoshangaza mashuhuda waliokuwa katika red carpet ya tuzo hizo maarufu duniani zilizofanyika katika ukumbi wa Crypto.com Arena huko Los Angeles nchini Marekani jana Jumapili Februari 2 mwaka 2025. Mwanzo kabisa Kanye na Bianca walishuka kwenye gari lao. Bianca alionekana mwenye kujiamini sana akitembea kwenye red carpet akiwa amevaa koti jeusi lenye manyoya. Hata hivyo, alivyokuwa akipita kwenye red carpet kuingia ukumbini, alivua koti hilo na kuyafichua mavazi yake ya ndani yaliyokuwa akionyesha sehemu kubwa ya mwili wake mbele ya kamera za waandishi wa habari. Akiwa anapiga picha, Bianca aligeuka na kuonyesha sehemu ya juu ya mwili wake ikidhihirika wazi kwamba hakuwa amevaa nguo za ndani. Wakati huo Kanye West aliteuliwa kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop. Alikuwa akimtazama mke wake kwa makini huku tukio hilo likizua mijadala mikubwa kuhusu maadili. Hata hivyo, imefahamika kwamba wawili hawa waliombwa kuondoka kwenye hafla hiyo, na hii ni baada ya kugundua kuwa hawakuwa na mwaliko rasmi. Inaripotiwa kuwa waliondolewa ukumbini wakisindikizwa na maafisa usalama mpaka kwenye gari yao, na hii ni baada ya kufanya kitendo ambacho kilielezwa kuwa ni cha ajabu. Baadhi ya wachambuzi wa tasnia ya muziki wanahoji ikiwa kutimuliwa kwa Kanye kunahusiana na uhasama wa muda mrefu kati yake yeye na mwanamuziki Taylor Swift. Wawili hawa wamekuwa na uhasama wa muda mrefu sana, hasa baada ya Kanye West kuvamia jukwaa wakati Taylor alipokuwa akitoa hotuba yake ya tuzo za MTV VMAs mwaka 2009. Katika tukio hilo lililotokea Septemba 13 mwaka 2009, Taylor Swift alikuwa akipokea tuzo yake ya Best Female Video kwa wimbo wake wa You Belong to Me, lakini Kanye West aling'ang'ania kipaza sauti na kudai kuwa Beyonce alistahili kushinda tuzo hiyo kwa wimbo wake wa Single Ladies, Put a Ring on It.
Music, so thank you so much for giving me a chance to win a VMA award.
Yo, Taylor, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time.
Tukio hilo lilizua mjadala mkubwa na kuathiri uhusiano wao kwa miaka mingi. On to the next one, pamoja na hii hapa Beyonce kushinda tuzo ya album bora ya muziki wa country. Beyonce mwenye umri wa miaka 43 alishinda tuzo hiyo kupitia albamu yake ya Cowboy Carter, akiibuka mshindi dhidi ya wasanii mashuhuri kama Chris Stapleton na albamu yake ya Higher, Kacey Musgraves na albamu yake ya Deeper Well, Lainey Wilson na albamu yake ya Whirlwind, bila kumsahau Post Malone na albamu yake F1 Trillion. Ushindi huu ulikuwa kushangaza kwa Beyonce, na hii ni baada ya chama cha muziki wa country CMA kumnyima tuzo hiyo mnamo Septemba 24. Alionekana kutoamini, na hii ni baada ya Taylor Swift kutangaza ushindi wake, huku akigeuka kumwangalia binti yake Blue Ivy na mumewe Jay-Z kwa mshangao.
And the Grammy goes to Cowboy Carter, Beyonce.
Katika hotuba yake ya shukrani, Beyonce alisema,
Wow, I really was not expecting this. Wow. I want to thank God. Oh my God. That I'm able to still do what I love after so many years. Oh my God. I'd like to thank all of the incredible country artists that accepted this album. We worked so hard on it.
E Mungu wangu, wow, sikutegemea hili. Nataka kumshukuru Mungu, e Mungu wangu, kwamba bado ninaweza kufanya kile ninachokipenda kwa miaka mingi. E Mungu, ningependa kuwashukuru wasanii wote wa country walioikubali albamu hii. Tulifanya kazi kwa bidii sana. Nadhani wakati mwingine aina za muziki hutufanya tusalie mahali fulani, lakini ningependa kuwahimiza watu wafanye kile wanachokipenda na wawe wavumilivu. Wow. Beyonce alimaliza hotuba yake kwa kuishukuru familia yake, akiwemo binti yake Blue Ivy na wote walioshiriki katika mradi huo uliopongezwa na wakosoaji wa muziki. Alisema.
Wow. I'd like to thank my beautiful family, all of the artists that were collaborators. Thank you. This wouldn't have been this album without you. I'd like to thank God again and my fans, and I still am in shock. So thank you so much for this honor.
Ningependa kuishukuru familia yangu nzuri, wasanii wote waliokuwa wakishiriki katika albamu hii. Asanteni. Albamu hii isingekuwepo bila ninyi. Ningependa kumshukuru Mungu tena na mashabiki zangu. Bado nipo katika mshangao. Kwa hivyo asanteni kwa heshima hii. You know how it's getting down. Mimi na wewe sasa tukutane kwenye uwanja wa comment. Na washindi wote kwa ujumla. Toa maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Roy, mimi ni the People Informer. Hii hapa ni Global TV. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote za kila siku inayokwenda kama leo. Mimi ni crush wa dadako. Ai.
Reintroduce some of that history that I think has been lost, and very, very honored that I got the response and the open heart and people welcomed the album. The love I got from the country community tonight really made me feel so seen, and I'm very grateful.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.